So alafu unajua pia lazima tuponge juu ya Kenya jo. So Kenya, Muthara Ward MCA in Meru County launches a structure presented as a bridge a few kilometers from the rural home of former agriculture PS Peter Munya.
Yeah.
So chekini hiyo jo bridge jo.
You guy jo, niliona jo.
Oneni bridge.
You guy, unajua jo, roho yangu ilisimama jo. Sikuamini macho yangu jo.
Yeah.
Cheki hiyo bridge bro.
Acha nione cause.
Kalilaunchiwa jo.
Utapata budget yako kwa kitu.
Hey, kuna raia zilikuwa zinasema kamechezea mita.
Yeah. Yeah. Hata utapata ni more than, utapata ni 3 million shillings.
Sijui kama ameenda wapi.
Umekatoa?
Sijui kama ameenda wapi. Ama kalikuwa huku down.
Yeah. But yeah, that I think ni unajua ni raha haijui kutumia iPad OS.
Umekacheki? Umekacheki?
Acha nione.
Yeah, hujui kutumia iPad OS, you guy.
Unajua OS mtu wangu.
Sijui os, sijui ios.
Eh? Ai.
Yeah.
Nyinyi watu wa Android? Ai, toka kwa Android bro. Toka Android bro, jo. Tuko technology mpya.
Iko somewhere hapo. Sikuwa nimefuatanisha, sijafuatanisha hizo story nini. So nenda tu pole pole. Hiyo ni script ya leo.
Inaweza kuwa maybe ameclick ika open.
Ana a different script.
Ni vile imerotate hivi ika lost.
Okay.
Inaweza kuwa ame open like a new story.
Okay.
But nimecheki hiyo bridge jo.
Mi ndio sijaiona.
Yeah, nika bridge
Ka
Ni bridge.
fulani jo.
open wa show you guy.
Ka kiraya kabisa. Like
As in, ni kama dharau kwa wasi wa hiyo area. Unajua ni kama dharau. Ukitokea hapo, I think Wakenya wanafaa kuanza kunyosha hizi raia. Ukitokea na ujinga kama hizo, ukitokea na utoi kama hizo, tunakwambia hii ndio umeamua ama nini?
Yeah.
Juu kuna ingine mse, kuna ni MCA wa sijui wapi huku kunaitwaje hizi side za Syokimau.
Ndio yako ka bridge.
Yeah.
Alitembeshwa na raia. Kuka kumenyesha.
Yeah.
Akamwambia tu, zi, zi, zi.
As in, you guy unajua pia hao wenyewe wanaogopa kupanda juu ya bridge.
Hiyo ni madharau jo.
Wako kama wamestay away.
Hiyo ni bridge jo. Alafu try kuimagine ka kumekauka inakaa dangerous.
Yeah.
Now ongeza mvua hapo.
Alafu unajua
Oh, actually wame step on. Wame step on hiyo.
Yeah.
uto tumiti tu uteleza.
Jua kujanyesha.
Yeah. Hizo,
Sinakwambia kukinyesha.
Uto tumiti huwezi utembea kaa hii nini tu uteleza you guy.
yeah.
Uto tu stick.
Mm.
Ya tuteleza.
Unakanyangago unaingia river.
Tunakuwaga na nini? Inaitwa nini hicho? Tunakuwaga na
Zi, huyo msee anafaa, zi, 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 zi. Huyo msee anafaa kufungwa.
Sijui ilikuwa ni hii na ile bridge, sijui ilikuwa nini, ilikuwa Congo ama sijui ilikuwa country gani.
Kuna ingine ilikuwaga
Yenye wali launch.
Yeah. Haufai kulaunch.
Alafu jamaa kazama.
ikaenda na and then sasa
yeah.
Jamaa
bodyguard anashikilia mother. Mother anaenda kwa river juu. Ikabidi bodyguard mwingine akuje ashikilie bodyguard.
Yeah.
So bodyguard
Ikuwe na launchiwa.
sasa kulaunch.
sasa bodyguard sasa ndiye anaambia wengine usiniwachilie bwana, nataka kuachilia mama.
Ilikuwa
Oh shit.
You guy ilikuwa ka bridge to
Yeah.
Yeah, kitu kaa hiyo
the afterlife.
yeah.
fike. Hiyo ni joke. Hiyo ukilaunch unafaa yani hata gava inafaa kutuma mtu akuje akushike.
Hiyo ni kuchekelea raya za hapo.
Hiyo ni kucheza na raya.
Yeah, but hiyo ni Africa jo.
Fuck.
Si uchoma.
Shit.
Yeah.
Eish.
Na sinasikiaga hizo unapataga mpaka kwa auditor.
Sio kama
Nilikuwa nasikia wakisema inakuwa imewekwa hiyo bridge kwa audit report.
Imewekwa na imewekwa do mingi.
Inakuwa imewekwa.
Yeah.
Wanaambiwa endeni muangalie daraja ile tulijenga.
Na pia kuna design.
Juu hizo miti, kubai hizo miti tuseme umezibai, cause unaweza enda kuziokota hapo tu kwa shamba ya msee.
Yeah.
But tuseme umezibai, the most unaweza buy hizo miti hapo hivyo ni 300 bob.
Yeah. Utapata kwa budget ni a million shillings.
Labor
Unacheza ni
Yeah.
Labor ni wase wawili.
You get kuna
Sasa
So tano tano.
design.
wawili.
So
Hii naye manzee watu walijamu.
ai, ai.
Watu wa hiyo area waliambiwa manzee wa rise up. Wasikubali hiyo mchezo.
Yeah. Yeah, wasukubali.
Because sasa unajua akikuja campaign atakuja nilitengeneza daraja hapa, wengine wakakuja kuharibu. Sasa wanaharibu hata kazi yangu na hiyo daraja alitengeneza ukienda kucheki.
Ndio.
Hii si daraja tu. Hii mimi siwezi itumia.
Ai.
Hii kama kunanyesha na that's all.
Unatembea tu kwa ingine.
Ai, na kaa hiyo side ingine.
Yeah.
Yeah, wacha tu ikae tu.
Eish.
Yeah. Alafu
Speaking of daraja, sijui kama mlikava ile story ya TZ crocodile fulani ilikula boy.
Yeah, zi, tukusikia hiyo.
Hamkusikia? Kuna river fulani huko hivo, msee alidedishwa na crocodile. And then sasa wakaleta mganga, wale wase wa maji maji.
Yeah.
Tukukamkunini ndio vijana wengine waweze kurescue, waweze kutafuta body ya huyo msee, lazima wakuwe protected na huyo mganga. Huyo mganga anawa bless ndio waende kuswim watafute body ya huyo msee. Na kuna crocodile hapo hivyo.
Yeah.
So yeye ndio anawapatia courage ya kuingia hapo kutafuta hiyo nini.
Another Majimaji rebellion.
Nikasema this is the dumbest shit I've ever seen.
Hiyo kicheketile.
Like I feel wanaenda kuitafuta hapo hivyo ndani.
Wanaenda kuitafuta hapo hivyo. Eish.
So
Kasema yenyewe TZ si kwa ubaya, I love that country, it's my country.
It is hard to defend.
But it's hard to defend some of this shit.
Waliingia.
Z
Oh, walikataa,
Zi waliingia.
eh? Na waka get body.
They managed to get like his clothes. Nguo zake.
'Cause kitu moja advantage wako nayo ni crocodile inakulanga tu ikiwa hungry. So just kaa sisi, alafu you hide their food. So inaonyesha vile ilichukua huo ni mtoi, ilienda naye mbali kabisa.
Yeah, ikaenda na
Huko
Kuficha huko chini ndio ikule. But ingepata ikiwa njaa, kuzio ni simple kabisa. Mjini mganga wewe mwenyewe ingia hapo ndani, alafu sasa sisi tukufuata. Alafu mganga akiwa hapo ndani kwa sisi tafuta tu tutakulipa twice. Twice the money. Yeah. Damn, TZ.
Hey, hiyo story ilikuwa TikTok for like 2 weeks nikiwa ocha.
Yeah.
Yeah.
I was like, this is the damage. Like, it's hard to defend my people. It's really hard to defend.
Alafu pia body ajua inakuwaga cold, and for a lot of people like, oh, we need closure. No, it's the body. Aya, wacha iende. Acha hivyo. Wacha iende.
Yeah, because more people were going to die. Like, let's say there were 3 other crocodiles over there.
Yeah.
Those boys wangeenda kawa, wengine kawa 4.
Yeah. Just create a ceremonial inaitwa grave. Lakini msianze kufuata jo nini.
Just a crocodiles zilikuwa like, come see this.
Yeah.
Ulicheki kuna zile crocodiles zinajifanyisha ni mzee ana drown.
Come see this. What the?
Sijui ni za country gani, ni Indonesia.
Za Indonesia.
Ilikuwa nini? I think ilikuwa, see, it was nini as a myth.
Ilikuwa ni it was a
Ilikuwa ka hoax.
Indonesia.
Ilikuwa
Yeah.
Nasema ni Indonesia.
Yeah. Ilikuwa ati ziko upside down.
ati zinajifanyisha upside
Alafu ati unaenda kusave mtoi. Ah, easy. Mi hapo ndio naingiaga na kuwaga Christian haraka kabisa. Niko zile za
Mi kama si nilikwambia crocodile ndio mnyama you guy waga nimeogopa mbaya.
down.
Hiyo ndio mnyama nimeogopa kwa zote you guy. Hata kwa hiyo maji afadhali nipatane na hippo you guy, lakini si crocodile.
yeah, you guy hippo ni worse jo. Crocodile una stand a chance jo.
Tutabonga about hippo because ndio tulikuwa tunakuchapia
Hip hop
Lakini jo crocodile jo.
about Zambia.
Zambia.
Yeah, Zambia nini hapa?
Kuna tourist fulani hivi, wife yake amedishiwa na
Yeah. Alikuwa na sue hiyo nini Ministry of Wildlife.
anasuia. Yeah.
Ama hiyo kampuni ya tours, cause nani, there was a rhino charge, no, hippo attack, hippo charge, and then ikainja wife na nini, na akasakam.
No, hiyo kampuni ya. Wife. No, she died. Yeah.
So
So walikuwa kwa maji ama walitoka
So the
on dry land.
nje? Dry land.
dry land.
Iko dry land.
Yeah.
So wanasue.
Yeah.
Yeah.
Sa shida ni Africa hata ukisiu jo.
So they are suing the American company that booked the trip, I think.
Oh. Yeah. Oh, okay. Ndio nacheki hapa Zambia hippo death.
Yeah.
Yeah, ati New Jersey man whose wife was killed in hippo attack in Africa sues a tour company.
So guess who the rest of the woman who was killed.
She's white.
Yeah. But the guy is black. Huyo ndio alisema, no, I'm not getting out of this car.
Oh.
Most likely alikata kutoka kwa gari.
Oh yeah. Si nani ile.
Madam Lami yuko hapo hivyo unacheki amepigwa picha ati ma selfies. The next thing hayuko.
Yeah. Unajua kitu fiti na hii black jean yetu. Ikijua you notice danger haraka sana.
We've seen too much.
Yes, yes.
Danger, danger.
Danger.
Kwanza si unaona kwa park.
Yes.
Unajua kuna watu toka kwa park. Unajua hufai kutoka. Si, you guys nilikwambia nilianza kuingizia hizo manini za nini ile time tulienda chuo and then kuona mahipo tukaambiwa tubambuke jo.
Yes.
Alafu tumetoka kuona ma ostrich hapo tu mita kidogo, and then huo guide alikuwa ametuambia unajua ostrich teke yake inaweza kuua. So unashindwa, teke ya ostrich inaweza tu, and then tunatoka. Ile tulibambuka. Nikaona maji iko fani, nikamwambia nikuteni kwa ndani. Sina haja na kuona ipo jo, naionea kwa picha.
Yeah. Yeah. Because hiyo mi danganyi, sijaonaga hiyo fascination. I was fascinated. This is a lion. I want to see a lion. Mi niko niliona lion na Bradley. That's enough. That's enough. I don't need like yes, kwagi fascinated nazo.
Wacha nione kwa video.
Nishaenda kwa animal parks, yes. But am I fascinated? Nikienda kwa animal park alafu kwanza kuna ka earthquake. Guy vile mwaga atheist. Utasikia niko, oh, Yesu wa Danieli. Nani alikuwa na nyoka?
Ni Danieli.
Ni Daniel.
Na simba ni Danieli?
Ni Danieli.
Yeah.
Iliyeguzwa midomo, midomo ilifungwa na Mungu.
Yeah.
Nini raha inacheka?
Mjama sikia hapo John niko Yesu wa Danieli. Kwa sasa I have not. You guys know I'm God.
Ni vile mse ingia straight into the sermon vile aliambiwa ati liguzwa.
Yeah, ila.
Asi mkono ulionekana juu ya dem
Yeah.
Yeah.
ukaguza lips za lion.
Okay.
Sasa zingemguza hata zikiwa ubao aje.
Auntie yangu
Imeandikwa kwa Biblia mtu wangu ni nini ila?
Yeah.
Imeandikwa raya za kutupa dish Ndio zilikuwa zinasema mbona tukitupa chakula zinakula baada zikuli raha.
eh,
Alafu unajua kwanza hizi raya zijui jo. Unajua mlikuwa dissed, you guy. At every time nikimake a religious joke, you people just laugh. But look at how. So unajua vile Tai alikuwa, kuna kitu Tai alisema na sikumchallenge. Nacheki cause Tai kwa tunabonga anasema Christianity in China ina grow kabisa. So in the process nilishtuka, alafu sikutumia Google msema kweli. Unajua? So acha tuangalie China population, China Christian population.
Ati Christianity what?
Alisema in a few years China itakuwa na very high Christian population. Si ndio?
Population.
So China iko na how many Christians? 44 million. 44 million percentage wise China ni
Yes,
Iko China si
Are they 2 billion?
0.0.04.
wamefika bilioni?
Are they 2 billion?
Ni kitu
Almost 2 billion.
Over 2.
like 2% up.
2%.
Hawezi kuwa because kila movie nishaiona ya China ilikuwa ni Buddha.
Yeah. Nacheki. Yeah, si nakwambia, so vile alisema sikui challenge.
Nilijulianga hata Buddha nilimjulia.
So jafala ikafurahi kabisa ati China ikuage. China amini Yesu Buddha jo.
Ni Buddha. Tumeona movie zao mingi sana.
Oh shit, yeah. Okay, China amini Yesu Buddha.
You see what I mean?
Yeah, ni Buddha. Okay. Yeah, so siku challenge hiyo nini yake. So dude fulani kafikiria, countries kama kina China hazijali juu ya maombi.
Oh.
Najua. Na mimi nikisemaga history ya maombi, si ati natry kukuchange. Wewe mwenyewe ukitaka kubelieve aje ali give birth.
Kwanza manifesto ya China saa hii na maybe in the foreseeable future ni kuwa tu technological advancement, si crusade.
Knock yourself out. Yes. Si crusade.
No, nimeona masiti zile wanajenga you guy. Hey, yeah. You guy mandae zinapitia katikati ya manyumba jo.
Hey, but sasa
Manyumba kama hizi kotao. You guy jo barabara imepitia tu kwa keja, nikaona yenyewe China wako